Hii ni K-News habari.
Nashindwa hata si nielezeaje. Na hii hali hakuwa nayo toka huko nyuma. Kwa niko naye muda mrefu zaidi ya miaka 5 hivi 6, sijawahi kuiona hiyo hali. Lakini mabadiliko na mimi nilikuwa nimeyachukulia kama ni ya kawaida, yalianza kutokea pale tulipoenda kumzika mdogo wake ambaye alijinyonga. Lile tukio lile, baada ya kumaliza kule msiba tukarudi. Tuliporudi, anaweza akakaa ndani ya wiki 2 akawa akikumbuka ile tukio analia. Lakini akiwa analia, mimi namwambia bwana, liache kama lilivyo, hilo ni tukio limetokea, wote sisi tunapita. Basi ananyamaza, maisha yanaendelea. Sasa juzi tarehe 20 ilikuwa ni Jumapili, karudi mimi kazini saa 4:30 usiku, nikamkuta alivyosikia tu nimerudi na pikipiki, alikuwa anapika, akatoka kule alikokuwa anapika akasimama sebleni. Mtoto yule mkubwa ndo alinifungulia mimi mlango, nikaingia, nikamkuta amesimama tu sebleni, anabubujikwa na machozi. Umeona, amesimama tu anabubujikwa na machozi. Ukutani alikuwa amebandika picha. Zile picha zipo nyingi, ya kwangu, ya kwake na watoto, pamoja na ile ya kaka yake ambaye amefariki. Kwa akawa anaangalia ile picha. Mimi nilipoingia nikamuuliza kuna nini, akashindwa kunijibu. Nikajua tatizo lile lile kwamba akikumbuka ndugu yake huwa analia. Basi nikamwambia naomba basi ukae chini. Hakuweza kukaa, mimi nikamkalisha kwenye kiti akakaa. Toka hapo sasa hakuweza kufanya chochote, yani kama hajaendelea tena na mapishi wala kuwapa chakula watoto, hakuendelea nacho. Mimi nikawapa watoto chakula na nikaendelea na mazoezi lingine. Lakini toka hapo akawa muda mwingi anacheza na simu tu, akawa anapiga simu kwao na kusema, yani anaongea kilugha lakini siyafahamu mengine anayoongea kwa sababu lugha tunatofautiana. Umeona? Kwa hiyo akawa anapiga simu, anapiga simu. Nikamwambia basi twende tukalale. Alikuja kulala kama saa 6, lakini hakuweza kulala, alikaa tu kitandani anapiga simu huko anacheza cheza tu anatikisa kichwa mpaka alfajiri. Kufika asubuhi kumekucha, nikapigiwa simu kwanza na dada yake na mdogo wake kule kule kijijini. Shem, vipi? Ah, safi. Ah, mbona dada amenipigia simu kwamba anasema siji kuna majambazi watakuja hapa nyumbani, kwa hiyo muda wa saa 3, kwa hiyo tuje kwa ajili ya kuwasaidia. Ningesema mimi mwenyewe nitaka niwapigie simu niwaambie kwamba hali ya mwenzangu naona leo imekuwa sio. Basi nikakata ile simu nikamwambia bwana twende hospitali. Namwambia sasa mwenzangu, akanambia mimi siumwi. No, mimi siumwi, kwa hiyo siwezi kwenda hospitali. Nikamwambia kama haumwi, mbona sikuelewi elewi, yani toka jana yani mpaka leo hata maongezi unayoongea nini sikuelewi, sio kama siku za nyuma. Akasema mimi siumwi. Nikamwambia basi kama wewe haumwi sawa, twende basi nyumbani kwa wazee. Akasema mimi siendi hospitali na wala siendi kokote. No. Basi nikapiga tena simu kule nyumbani kwa wazazi. Wazee, nilikuwa naomba msaada wenu kwa sababu huyu mtu nimemwambia twende hospitali imeshindikana. Kwa hiyo ninaomba msaada, japo mmoja aje, labda tunaweza tukashauriana nini cha kufanya. Akasema sawa. Ilipofika Jumanne akaja shemeji yangu ambayo ndio huko huko hospitali. Wakati nimeenda kumpokea pale, nikamueleza shemeji, unaenda nyumbani, naomba ukaongee na dada yako kwamba tumpeleke hospitali kwanza. Mwambie wazee wameniagiza twende hospitali. Tukitoka hospitali majibu yatakayotoka ndio tutajua kama tubaki hapa au twende nyumbani. Akasema sawa. Tufika hapa nyumbani akapokelewa yule mdogo wake. Nikakaa nikataka na mimi tukae chini ndani tuzungumze, akanambia wewe toka nje, mimi naongea na mdogo wangu. Basi mimi nikatoka nje nikawaacha wao wawili wawe wanaongea. Wakaongea.
Kaongea zeni, akatoka nje mdogo wake, nikamuuliza vipi, tunajiandaa kwenda hospitali au kuna zoezi gani kati ya hospitali na kwenda nyumbani? Yeye amesema, anasemaje? Anasema amekataa, anasema yeye haendi kokote, haendi sehemu yoyote. Sasa tutafanyaje? Akanambia nimeongea na wazee kule, mama amesema anakuja kesho, ina maana anakuja Jumatano. Sawa. Nikamwambia sawa basi, wewe leo usiondoke, ubaki hapa, ubaki hapa na watoto kwa ajili ya kuandalia chakula na nini, lakini na kuangalia maendeleo ya ndugu yako. Akasema sawa. Tukalala, lakini kulala kwenyewe ndio huko. Akawa yeye muda mwingi anasikiliza nyimbo za dini, anaimba imba tu, huwa anasali na nini. Umeona? Ilipofika Jumatano asubuhi, mimi nikaaga, nikamwambia shemeji, mimi natoka mara moja ila nitarudi. Kwa hiyo wewe andaa chai hapa na chakula kwa ajili ya mama na watoto. Umeona? Basi mimi nikaondoka. Niliotoka hapa kama saa 1 kasoro hivi asubuhi nikatoka. Nilipotoka narudi sasa saa 5. Umeona? Hata hapa nyumbani sijafika, nimeishia kule barabarani. Ndio nikakuta kundi kubwa la watu wamesimama tu barabarani wanashangaa shangaa, nikipopita mimi wanazidi kunishangaa. Basi kuna duka moja pale nanunuaga vifaa, nikasimama nikasimamisha pikipiki yangu ili niende nikaulize kuna tukio gani. Nilipofika pale dukani nikaambiwa nikae kwenye kiti. Nikakaa. Nikamwambia wewe mama Bite, hebu niambie kuna nini? Mbona hapa sielewi? Akasema ngoja aje nani? Nani mwenyekiti nani yule bonge Ambukile akwambie. Sasa mpaka aje Ambukile aniambie kuna tukio gani. Mimi nikaacha kukaa pale kwenye kiti nikasimama, nije nichukue pikipiki yangu nirudi nyumbani. Nikazuiliwa ile pikipiki na huyo sasa Ambukile. Anasema acha pikipiki nitaendesha mimi. Kweli nikaacha ile pikipiki, nikawa sasa nataka nirudi huku nyumbani na mguu. Pikipiki siamini, nimeambiwa niache. Nikawa nakuja kufika hapo barabarani ndo nikakuta gari ya polisi imepaki na watu wamejaa. Nafika pale namkuta mama mkwe ndio yuko kwenye gari. Namuuliza mama kuna nini? Naye anasema mimi mwenyewe sielewi. Basi ndio tukio lilivyokuwa, nimeambiwa bwana wewe twende polisi, taarifa utaenda kupewa polisi. Kwa hiyo ndio tukio lenyewe lilikuwa hivyo.
Hii ni K News habari.